Uko naye ni kwa sababu humjui. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Unaishi na mkeo ni kwa sababu humjui. Ungemjua vizuri ungeshamuua siku nyingi na wewe pengine ungekuwa umeshaozea jela. Wanaomjua wanakuonea huruma. Omba Mungu usimjue. Lakini wakati huo huo, omba Mungu amwepushe mkeo na mambo ya hovyo. Unamtengea mumeo maji ya kuoga kwa sababu humjui alikotoka usiku huo. Ungejua, ungeshampasua kichwa kwa hiyo ndoo ya maji, na wewe ungekuwa jela. Hiyo ndiyo faida ya kutokujua. Omba Mungu usimjue. Lakini wakati huo omba Mungu amwepushe mkeo na mambo ya hovyo. Unambusu kwa sababu hujui alikotoka. Ungejua unabusu ambapo wametoka kubusu wengine muda mfupi kabla hajarudi nyumbani. Ungemng'ata hilo shavu lake. Bora hukujua na wala usijue kabisa. Kujua kutakupasua moyo. Ongea na Mwenyezi Mungu amwepushe mwenzako, maana kwa nguvu na akili zake hawezi. Ungejua mtoto aliyegonga kwenye kioo cha gari lako ukamfukuza kama kibaka, ni mtoto wa mume wako aliyekununulia hilo gari, ingekuuma sana. Wanaume wanaokataa mimba wako wengi sana mitaani. Nakwambia kuna vitoto viko mitaani, baba zao ni mawaziri, wakurugenzi na wasanii wakubwa, sema hatujui tu na bora tusijue. Maana tukijua tutawadharau. Unawasomesha hawa watoto kwa sababu huwajui. Ungewajua shule ingeishi hapo. Bora usijue tu wapate elimu nzuri, maana kitanda hakizai haramu. Juzi, kuna wanaume wawili waliposti mtoto mmoja kwenye statasi zao, pasipo kujuana, wote wakimtakia mtoto wao masomo mema. Hapo mama anajua wanaume hawajui, na ni bora wasijue. Ungejua walivyokuwa wanakusema wakati umeondoka, sidhani kama ungeongea lugha ya lete kama tulivyo hapo ba. Mungu ni mkubwa, bora hukujua. Wanasema unajifanya kuamrisha lete kama tulivyo, na wakati mkeo anavaa kauka ni kuvae na ada umeshindwa kuwalipia. Brother, bora usijue. Ungejua alivyokusevu kwenye simu yake usingejitapa mbele za watu. Binti mmoja kamsevu bai wake panyabuku. Yaani pamoja na kutuma na za kutolea amekusevu hivyo. Brother, bora usijue ukampasua kichwa. Ndiyo maana si vizuri kuangalia simu za watu, maana hatari ni kubwa. Ungejua jumbe alizofuta kwenye simu yake kabla hajaingia ndani. Sidhani kama leo ungemfungulia mlango kwa mahaba ni uwe. Walai angelala nje. Bora hukujua, maisha yaendelee. Amani na upendo wa kinafiki mlionao uendelee hivyo hivyo. Maana sio kila ukweli utakuweka huru. Unakula hicho chakula kwa sababu hujui. Ungejua wakati anapika mjusi aliangukia kwenye chungu ungelala njaa. Mshukuru Mungu hukujua. Jikoni kuna mengi. Tuepuke kwenda huko, maana chafi ya mpishi tu ni kiungo kitamu cha msosi. Unachepuka naye makavu kwa sababu humjui. Ungejua anatumia dozi za kurefusha maisha ungemchoma kisu walai. Bora hukujua, na ninaomba usijue ili ujifunze kujali. Wamekupa uzee wa kanisa kwa sababu hawakujui. Wangejua kama wewe ndo unayegombanisha mabinti wa kwaya, sijui ingekuwaje. Mgogo anakwambia kwaya zetu zina mengi. Sauti ya kwanza inakula sauti ya pili. Sauti ya tatu inakula sauti ya nne. Fulu kulana. Bora tusijue tu. Tukijua kanisa litapasuka, na wakati watakaolipasua wana tabia hizo hizo za kulana. Wanakuheshimu kwa sababu hawakujui. Wangekujua ni mwizi wa mali za kanisa, sidhani kama ungekuwepo. Mshukuru Mungu kwa kukufichia siri hiyo. Sasa jirekebishe. Uache kabisa, maana siku za mwizi ni 40. Haina maana utakamatwa siku ya 40. Maana yake ni kwamba ipo siku utakamatwa. Unapendana na rafiki yako kwa sababu humjui.
Ungejua kama napendeza kwa ajili ya pesa za mume wako, na hata hilo gari alinunua mumeo, nadhani ungeshamroga siku nyingi. Bora tu sijue urafiki wenu uendelee, ingawa wahenga walisema, kikulacho kinguoni mwako. Wanakuita kupika kwenye kila misiba kwa sababu hawakujui. Wangejua umefungua mgahawa kwa vyakula unavoiba msibani, sijui ungeficha wapi sura yako. Mshukuru Mungu kwa kukulinda. Kwa kuwa umeshapata mtaji basi acha kuiba. Tubu ili maisha yaendelee. Mungu ni mwema sana, maana anasamehe hadi wauaji. Unasoma matangazo vizuri kanisani kwa sababu hawakujui. Wangejua wewe ni mtoto paroko, sijui nini kingetokea. Hata mzinzi angekuchukia. Hayo ndo maajabu ya Mungu kutunyima kujua kila kitu. Ukitaka kupata hekima zaidi.
Mwenye njaa hachekwi, mwenye njaa anasaidiwa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ni kweli watu wote hatuwezi kuwa matajiri. Lakini basi tusikubali mtu miongoni mwetu akafa kwa njaa. Tusikubali hicho kitu. Kujitosheleza kwa chakula ni ukombozi. Sasa kama mwenzetu hana chakula cha kutosha anahitaji ukombozi, bado yuko utumwani. Huyo ni maskini. Maskini hana hoja, maskini ana haja, tumsaidie maskini. Unapata furaha gani mapesa yamejaa benki huku jirani yako anakufa njaa? Na wakati ukifa mapesa yanabaki. Wadondoshe maskini wawili watatu wanaokuzunguka wala wale ili wasife kwa njaa. Wafe kwa vingine. Asante ya hawa watu ina baraka nyingi kwako. Kwa Wakristo imeandikwa usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, mali yake haitashuka huko chini pamoja naye. Zaburi 49 mstari wa 16 mpaka 17. Mwandishi anapita mule mule. Kwamba utazikwa bila mapesa yako, utayaacha yakiwagombanisha watu. Bilionia Charles Chuck Finney alikuwa na ndoto ya kumaliza mali zake zote kwa kuwagawia wenye shida kabla hajafa. Na kweli mwaka juzi alitimiza ndoto yake kwa kumaliza kugawa dola milioni 8 zilizokuwa zimebaki. Jamaa bado yuko hai. Ana miaka 91 sasa. Anaishi zake Marekani. Hivi sasa hana nyumba wala gari na ni maarufu kwa kuvalia saa iliyonunuliwa kwa dola 15 pekee. Nilikuwa na wazo ambalo halikuondoka katika fikra zangu, kwamba unapaswa kutumia mali yako kuwasaidia watu, alisema mfanyabiashara huyo. Na kwa kipindi kirefu alipoona watu wenye uhitaji alichangia fedha bila kujulikana. Jamaa hakuwa na zile za kupeleka mifuko miwili ya ngano na sukari kwa waliofunga na waandishi wa habari kuitangaza dunia kwamba aliguswa. Sikiliza, kumsaidia mwenye njaa bila kubwatuka hadharani nadhani kuna baraka kubwa. Nachojua ni heri kutoa kuliko kupokea, na unapotoa fanya siri. Ikiwezekana hata mkono wa kushoto usijue, toa kimya kimya. Subiri baraka zako kimya kimya. Unapotoa umejitolea. Moyo wa kujitolea ni silaha ya maendeleo yako mwenyewe. Mwenye njaa hachekwi. Mwenye njaa anasaidiwa. Tukiisha msaidia tumuhimize kafanye kazi. Kazi ni kipimo cha utu, ndiyo maana watu huwa wanakuuliza unafanya kazi gani ili wakukadirie heshima ya kukupa. Anayefanya kazi ikulu atapata heshima kubwa kuliko mwalimu aliyekufundisha. Anyways, tusifike mbali, basi cha kwanza tukafanye kazi yoyote, kikubwa kazi. Napenda kuwakumbusha kuwa njia ya maendeleo imejaa jasho na vumbi. Tuzingatie utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu na kujituma. Lawama ni tamu ikitoka mdomoni, lakini peke yake haitapeleka mkono kinywani. Na katika kila mfanyakazi akumbuke kuwa la muhimu si muda anaotumia kufanya kazi, bali kiasi cha kazi anachoweza kufanya katika muda aliopewa. Alisema Mzee Benjamin William Mkapa.